Bana, story kubwa ambayo ina trend ni kile ambacho Harmonize aliweza kukiposti siku ya jana, na kila mtu amekuwa akishusha comment mbalimbali. Harmonize aliposti video fulani hivi ambayo ilikuwa ikimuonyesha mshikaji fulani hivi ambaye ni mfupi, alafu akaandika caption ambayo kila mtu amekuwa akizungumzia sana, na watu wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho Harmonize ameweza kukimaanisha ama ni nani ambaye ameweza kumtaja kwenye caption hiyo. Harmonize aliandika hivi: kwa haraka haraka nilizani bosi wangu wa zamani jamani, duniani wawili wawili jamani. Alafu akamalizia kusema na anavyopendaga kupati, yani ni yeye kabisa. Sasa watu wakashusha comment mbalimbali, wakawa wanajiuliza ni nani ambaye amemaanishwa hapo. Wapo ambao waliamini kwamba ni Diamond Platnumz ndo ambaye ametajwa kwenye caption hiyo, lakini wengine wakasema kwamba sio yeye bwana, ni Sallam SK, kwa sababu yule mtu ambaye amemposti ni mfupi alafu ni kibonge hivi, na watu wakaamini kabisa kwamba Sallam SK ndo mtu ambaye anafanana naye, kwa sababu Sallam tunafahamu kabisa ni mfupi alafu pia ni mnene hivi. Alafu ukiangalia hata kwenye page yake ya Instagram huwa anaposti sana video na picha akiwa anakula bata, na watu wakajua kabisa kwamba mtu ambaye ametajwa hapo ni Sallam SK. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, na kwaje tena Harmonize anarusha jiwe gizani na bila kumtaja mwenyewe, ama ndo hivyo anamuogopa Sallam SK kumtaja kabisa, au ni kitu gani ambacho Harmonize anataka kukifanya? Kwa sababu tunaambiwa kwamba Sallam SK na Harmonize hawako sawa kabisa na hawawezi kutaniana kwa namna yoyote, na watu wajiuliza kwamba Harmonize imekuwaje tena ameweza kuposti posti hiyo, japokuwa hajaweka wazi kabisa ni nani ambaye ameweza kumtaja kwenye caption hiyo, lakini watu wamewaza na kuwazua kwamba huyo mtu ambaye ametajwa hapo ni Sallam kabisa, kwa sababu ukimwangalia kwenye hiyo video inaonyesha wazi kabisa ni mtu fulani hivi mfupi alafu kibonge alafu anapati sana na kunywa bia sana, na watu wakaanza kuwaza kabisa kwamba huyu atakuwa ni Sallam, kwa sababu Sallam inaonekana ni mtu fulani hivi ambaye anakula bata sana. Lakini pia ukizungumzia watu ambao wako pale WCB, mameneja na wasanii ambao wanapenda sana kupati, lazima umtaje Sallam SK, kwa sababu ndo mtu ambaye anaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye anapati sana, anapenda starehe sana. Lakini pia kitu ambacho kimewapa watu uhakika kwamba mtu ambaye amezungumziwa hapo ni Sallam SK, kwa jinsi ambavyo ile picha ama yule mtu anavyoonekana kwenye ile video, kwa sababu ni mtu fulani hivi mnene alafu mfupi alafu anakunywa bia sana, na watu wakaanza kuwaza kabisa basi hapo mtu ambaye amezungumziwa ama amemtaja ni Sallam SK, ila ameweza kuficha tu jina ili asiweze kuzua gunzo zaidi. Lakini watu wakajaribu kujiuliza maswali mengi kwamba Harmonize inakuwaje anamtania Sallam, alafu kwenye ile siku ambaye ilikuwa ni birthday ya meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe, alafu Sallam alikuwa ameonekana pale, alafu Harmonize akaondoka. Sasa leo inakuwaje Harmonize anamtania Sallam kwamba wanaongea sasa hivi ama vipi? Kwa sababu ikitokea kwamba mmoja anaanza kumtania mwenzake, jua kabisa kwamba kuna mahusiano kati yao, ndo kitu ambacho kinamfanya Harmonize labda aweze kumtania Sallam SK, au ndo ameamua tu kufanya hivyo ili kutengeneza story mjini ili aweze kuongelewa ama watu wazidi kumuongelea Harmonize pamoja na Sallam SK. Lakini kwa upande wa Sallam hadi sasa hivi hakuna post yoyote ambayo imeweza kujibiwa kutoka kwa Harmonize kwamba Sallam amepata ujumbe ule akaamua labda amjibu kwa namna yoyote. Lakini Sallam pia ameweza kukaa kimya kabisa, hajataka shobo na Harmonize kwa sababu ameona kabisa kwamba akimjibu aweza kuwa akatengeneza kiki, alafu Harmonize akazidi kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri. Hapa katikati ameachia nyimbo kadhaa na zote zimeanza kuingia trendi. Ukizungumzia singeli yake ambayo ameitoa juzi kati tu hapa ipo trendi kwa mara ya kwanza tumeona nyimbo ya singeli ambayo ameweza kuifanya Harmonize imeweza kuingia trendi, na kitu ambacho Harmonize ameweza kujivunia sana na kuanza kutamba na kusema kwamba hakuna nyimbo ambayo imeweza kuingia trendi ya singeli. Kwa hiyo nyimbo yake ni nyimbo ambayo imeweza kuingia trendi, alafu ndo singeli ya kwanza kwa hapa Tanzania kuingia kwenye trendi kwenye mtandao wa YouTube. So Harmonize bado sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia ukiachana na nyimbo hiyo aliweza kutoa video ya Nyimbo yake ambayo aliweza kumshirikisha Mr Eazi ambayo inafahamika kwa jina la Tepete, nyimbo ambayo pia iliweza kuingia trendi namba 2 na watu wakaanza kujiuliza kwa sababu Harmonize nyimbo hiyo aliweza kuweka kwenye akaunti ya Kondegang ya YouTube na akaunti hiyo ilikuwa na subscribe wadogo, yani wachache kabisa, na watu wakaamini kabisa kwamba Harmonize nyimbo hiyo haitokuwa trend ama haitoingia trend kwa sababu akaunti ambayo ameiweka ni akaunti ambayo ni ndogo kabisa. Kwa hiyo wakaamini kabisa watu kwamba nyimbo hiyo haitoingia trend, lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi wa moto, nyimbo hiyo imeweza kuingia trend na sasa hivi bado inafanya vizuri. So Harmonize ukimzungumzia sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri, na hivyo naweza kusema kwamba Harmonize sasa hivi ni wa moto na msanii ambaye sasa hivi tunamwangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu amekuwa ameachia nyimbo tatu alafu zote zimekuwa zikifanya vizuri, na sasa hivi ameweza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba kutokana na mapokezi mazuri ya Hujanikomoa ambayo ni singeli ambayo ameitoa, basi wategemee watu kuona singeli nyingine tena. Yani kwamba ameona kabisa kwamba mashabiki zake wamependa kile ambacho amekifanya, kwa hiyo watu wategemee kuona singeli zaidi na zaidi, kwa sababu ameona kabisa ni mziki ambao watu wameupokea vizuri, lakini pia hata mashabiki ambao wanamfuatilia wamezidi kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Na ukizungumzia nyimbo ya Hujanikomoa ambayo amefanya muziki wa singeli, ni nyimbo fulani hivi ambayo ameibeba sana, ni muziki wa singeli ameweza kufanya vizuri. Hata ukiwazungumzia wasanii wengine wa singeli, ukiwauliza kwamba Harmonize kile ambacho amekifanya kwenye Hujanikomoa una maoni gani, atakwambia kwamba Harmonize ameubeba muziki wa singeli kwa sababu sio msanii ambaye alishawahi kufanya muziki huo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameweza kuubeba na tutegemee kuona kazi zaidi na zaidi akiwa anafanya, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba sasa hivi ana mapenzi ya dhati na muziki huo. Na juzi aliweza kuandika caption yake ile ambayo alimuuliza Burna Boy kwenye nyimbo yake ya Kill Them ambayo alimshirikisha Zlatan, akamwambia kwamba ni aina gani ya muziki huo, na Burna Boy alimwambia Harmonize kwamba huo ni mziki ambao ni wa hasiri, yani kama kwetu huko ni singeli. Kwa hiyo ile nyimbo ambayo alifanya Burna Boy na Zlatan ni kwamba yani mziki fulani hivi ambao unafanana na singeli. Kwa hiyo Harmonize akapata wazo na yeye afanye singeli, na ameona mapokezi ambayo watu wameipokea nyimbo ya Hujanikomoa ambayo ni singeli. Kwa mara ya kwanza tumesikia sauti ya Konde Boy Harmonize kwenye nyimbo ya singeli, na watu wamezidi kumpongeza, lakini comment nyingi ambazo amezipata za kumtia moyo na kumwambia kwamba aendelee kufanya hivyo. So Harmonize mwenyewe amethibitisha kwamba tutegemee kuona kazi zingine za singeli akiwa anafanya, kwa sababu ameona mapokezi ya Hujanikomoa ni makubwa. Kwa hiyo mashabiki wategemee kuona vitu zaidi na zaidi, kwa sababu ameona kabisa kwamba kuna uhitaji wa kupushi mziki wa singeli kwenda kimataifa, kwa sababu mziki wa Bongo Flava ndio mziki ambao umekuwa ukifanya vizuri. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba atoe support kwa waimba singeli ili kesho na kesho kutwa kuwe na competition nzuri ya muziki wa hapa Tanzania, huku wanafuatilia muziki wa Bongo Flava, lakini wengine wao wanafuatilia muziki wa singeli. So hizo ndo story ambazo Harmonize amejaribu share na mashabiki zake ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni moja ya wasanii ambao tayari wamekula kiapo kabisa kusaidia muziki wa singeli kwenda kimataifa. So hizo ndo story ambazo nimekuletea, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa ile button yenye alama ya subscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata update zaidi.